Rais William Ruto hatimaye amesalimu amri na kuondoa vipengele tata vya ushuru kwenye mswada wa fedha mwaka 2024. Wakenya walijitokeza kwa meno ya juu kupinga kutozwa ushuru wa zaidi, ikilazimu Rais William Ruto kuitisha kikao cha wabunge wote wa muungano wa Kenya Kwanza katika ikulu ya Nairobi mapema leo asubuhi ili kuangazia mswada huo wa fedha ulioafikia kuondolewa kwa mapendekezo tata ya ushuru ambayo yalikuwa yanatishia kuongeza gharama ya maisha. Mwanahabari Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Serikali hatimaye imelegeza msimamo kuhusu mapendekezo ya kutoza ushuru zaidi wa Kenya kupitia mswada wa fedha wa mwaka 2024. Baada ya kikao cha wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza kilichofanyika katika Ikulu, serikali ililemewa na shinikizo kutoka Wakenya ambao walijitokeza kupinga mapendekezo ya ushuru yaliyoorodheshwa kwenye mswada huo na kuondoa mapendekezo ambayo yanaarifiwa kukandamiza Wakenya zaidi.
We have listened to you. We have heard you. And the committee has briefed the parliamentary group on the proposed changes that they have proposed to the Finance Bill of 2024-2025 that capture many of the issues that were raised by stakeholders during the public participation. And we have been able to engage on all those and agreed with the executive under the able leadership of His Excellency the President.
Baadhi ya mapendekezo hayo ni pamoja na ushuru wa asilimia 16 wa VAT kwa mkate, VAT kwa huduma za fedha na ubadilishanaji wa fedha za kigeni, ushuru wa magari na VAT kwa usafirishaji wa miwa. Aidha, pendekezo la kuongeza ushuru kwa huduma za kuhamisha pesa kwenye simu limeondolewa na itasalia ilivyo sasa. Ushuru wa kutunza mazingira almaarufu Eco Levy hata hivyo umesalia kwenye mswada huo kwa bidhaa kamilifu zinazoagizwa kutoka nje, ila zile zinazotengenezwa humu nchini zimeondolewa ushuru huo.
And especially including diapers and sanitary towels will not be subject to eco levy. We must make sure that we become a manufacturing country and not a trading country. And therefore, the imposition of this only on imported finished products makes our locally manufactured products more marketable to the, not just reducing the price, but also making them affordable to even export.
Hata hivyo, wamiliki wa magari watagharamika zaidi kununua magurudumu, ikizingatiwa kuwa ni magurudumu yanayotengenezwa humu nchini ndiyo yatakayoepushwa na matozo hayo ya mazingira.
The eco levy on tires has been exempted on motorcycles, on bicycles, and on wheelchairs, so that those people doing that business around the boda boda sector will not, and even wheelbarrows, so that we don't increase. So there is no worry, there is not going to be increase in the price of wheelbarrow or motorcycles or tuk-tuks or bicycles.
Aidha, matozo ya makazi ya bei nafuu na bima ya afya ya jamii hayataorodheshwa kwenye ushuru wa mapato.
The housing levy has been proposed together with the Social Health Insurance Fund, the National Social Security Fund, and now the housing levy to be tax deductible. And that will ensure that what will be subjected to pay as you earn will be an amount less than what was there before. And therefore, more disposable income will be going to many employed Kenyans.
Kwenye mapendekezo mapya, serikali imelenga malalamishi ya walimu wanagenzi wa JSS ambao wamekuwa wakishinikiza kuajiriwa kwa mikataba ya kudumu.
We have also been appraised of the money that is allocated for junior secondary school to hire all the intern teachers into permanent and pensionable terms. And the number there is actually 46,000 shillings, 46,000 junior secondary school teachers, in addition to recruit an